NFL National Football League yajuta kumchagua Kendrick Lamar badala ya Lil Wayne kwa kutumbuiza kwenye mapumziko ya Super Bowl mwaka huko New Orleans, na afisa wa ligi ameripotiwa kukiri. Onyesho la Kendrick Lamar katika uwanja wa Caesars Superdome lilizua utata mwishoni mwa wiki iliyopita, huku baadhi ya mashabiki wakiliita onyesho baya zaidi la mapumziko ya Super Bowl kwa kutokea, wakati Philadelphia Eagles ilipoishinda Kansas City Chiefs kwa alama 40-22. Kilichoongeza utata zaidi ni kwamba rapper Kendrick Lamar alichaguliwa badala ya Lil Wayne, mzaliwa wa New Orleans, ambaye aliripotiwa kupokea barua ya kuombwa radhi kutoka NFL mara baada tu ya tangazo hilo kufanywa kwa mwaka jana. Mchambuzi wa michezo aitwaye Skip Bayless alisema kwamba ligi hiyo iliafikia moja kwa moja kumwomba Lil Wayne radhi kwa kutokumchagua, akifichua kuwa rapa huyo aliumizwa sana kupuuzwa katika mji wake wa nyumbani. Bayless alisema kwenye kipindi chake cha YouTube NFL ilimtumia Wayne barua kumwomba radhi mara moja kutoka moja kwa moja kwenye ligi kwa kutumia barua rasmi ya NFL. Barua hiyo iliyomshukuru kwa miaka mingi ya kuunga mkono ligi hiyo, si tu Green Bay Packers, timu yake ipendayo, bali pia kuunga mkono kuitangaza NFL kwa ujumla. Kwa mujibu wa The US Sun, NFL sasa imehitimisha kwamba kumchagua Kendrick Lamar badala ya Lil Wayne lilikuwa ni kosa kubwa. Kosa lilifanyika na tunajuta kwa uamuzi tuliofanya, afisa mmoja wa NFL alinukuliwa akisema. Lil Wayne alipaswa kuwa chaguo la kwanza kwani anatokea New Orleans na tunajua kwamba kulikuwa na motisha wazi kwake kufanya onyesho la kipekee katika mji wake. Viongozi wa NFL sasa wanataka wasanii wa matamasha mapumziko ya Super Bowl hapo baadaye kuwa na uhusiano wa karibu na mahali ama jiji au jimbo ambalo mchezo wote utakuwa ukifanyika. Lil Wayne ambaye alizaliwa na kukulia New Orleans, ilisemekana kuwa aliathirika sana na kutokuchaguliwa kuonesha kipaji chake katika mji ambao anaupenda. Afisa mwingine wa NFL alinukuliwa akisema kwamba uamuzi wa kumruhusu Kendrick Lamar kufanya onyesho hilo ulikuwa mbaya sana na kuapa kutokurudia kosa hilo tena kwa siku zijazo. Kabla ya tamasha hilo la Super Bowl, Bayless alifichua kuwa Lil Wayne alikuwa bado anahisi huzuni mkubwa sana kwa kupuuzwa kwenye onyesho hilo baada ya NFL kumchagua Kendrick Lamar kuongoza tamasha husika. Anahudhuria mara kwa mara kipindi cha utangulizi wa NFL cha Jumapili, NFL Game Day Morning kwenye NFL Network, lakini hatocheza kwenye onyesho la mapumziko Jumapili na hata hatatazama hata sekunde moja ya onyesho hilo, alisema Bayless aliyekuwa nyota wa FS1. Atatazama mechi lakini si onyesho la mapumziko hata sekunde moja. Habari hiyo ilipomfikia kwa mara ya kwanza Wayne ilimuumiza sana, Bayless aliendelea. Hakuweza kufanya chochote kwa siku na hata usiku kadhaa. Sasa ameanza kujisikia vizuri kidogo. Lil Wayne ambaye jina lake halisi ni Dwayne Michael Carter Jr. hivi karibuni alifunguka kuhusu huzuni yake kwa kutokuchaguliwa kutumbuiza kwenye Super Bowl halftime show katika jiji lake la New Orleans. Ninajilaumu kwa kutokuwa tayari kiakili kwa tukio hili na kwa kujiweka kiakili katika nafasi hiyo moja kwa moja, alisema alipokuwa live Instagram. Nadhani hakuna jukwaa bora zaidi ya hilo, hatua hiyo, hadhira hiyo katika jiji langu. Kwa hiyo iliniuma na nimeumia vibaya sana. Hiyo ni video ambayo pia aliweza kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ukumbuke ni Roc Nation ambao wanahusika na uandaaji wa matamasha haya ya dakika 13 kwenye mapumziko ya fainali za NFL kupitia Super Bowl. Hii hapa ni SnS Management.